Amini kwamba iko poa, na kila siku nakwambia kwamba kama utakuwa umecheza poa, kikubwa tunachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba tunakutunza kwa sababu umecheza fresh. Hii hapa ni Mcheza Kwao Straight Out kwa Star TV. Naitwa Edo Fabian, leo na kukaribisha uje join na sisi tuje tuzungumze vitu vingi sana kati yangu pamoja na yule ambaye amekuwa mtu pendwa kwako, umehitaji kumuona nami nimemleta. Tupo tunazungumza, tunapiga story nyingi sana. Unatakiwa kufanya ni kuhakikisha tu kwamba una join na sisi. Tunapiga story na nani leo? Hilo ndo kubwa ambalo unakuja kulifahamu dakika chache kutokea sasa. Ni jamaa ambaye kupitia tasnia ya soka ndio umaarufu wake ukaanzia pale. Hachezi mpira, hafundishi mpira, lakini ni mtu ambaye anaishi katika familia ya mpira. Anaitwa Thobias Kifaru Ligalambwike. Of course hilo jina la tatu kulitaja zikana ule ushibe vizuri na tutaweza kulitaja kwa usahihi. Kifaru, karibu sana bwana katika Mcheza Kwao leo.
Sema ndugu yangu. Nashukuru sana.
Mimi naamini kwangu imekuwa ni baraka kuweza kupata wakati mzuri sana kuzungumza naye. Nikupe siri moja. Mimi wakati nakusikia kipindi hicho ndo naanza kukusikia. Mimi niko shule nasoma, yani unajua eh?
Ndio.
Ile usiku umeoga vizuri, upo zako nyumbani, mzee kafungulia redio anasikiliza michezo. Tujiunge na Thobias Kifaru atupe yanayojiri kule Mtibwa, yani unajua eh? Kwa tumekuwa tunamsikia Thobias Kifaru, tumekuwa tunamsikia Thobias Kifaru, na sasa hivi tupo naye tunafanya kazi na Thobias Kifaru, ni kitu kizuri.
Ndio.
Nijipe hongera mimi kwa kufanya kazi na wewe, lakini pia nikupe hongera na wewe kwa kufanya kazi kwa muda mrefu sana. Inawezekana kuna wengi ulikuwa nao ila sasa hivi hawapo.
Sahihi kabisa. Nimekuwa na historia pana ndani ya nchi ya Tanzania kwa muda mrefu, na niseme tu niwakumbushe Watanzania, lazima tukubali mabadiliko.
Okay. Yes, sure.
Tumetokea mahala ambapo palikuwa mahala pagumu.
Yeah, sure.
Unakumbuka vijiji vya ujamaa vile, enzi zile, radio bendi saba zile.
Kote umepambana kule.
Kote wazee lazima wachaji beti mchana wote. Ikifika saa 1 basi atumbukize kwenye radio 77 ile beti zake aweze kusikiliza.
Yeah, sure. Amsikilize Thobias Kifaru.
Na
Kifaru bwana, nasikia unatajwa kwamba ni msemaji au ni miongoni mwa watu wanahudumu kwenye soka, lakini wewe mwenyewe hata soka ulijui kucheza. Semekana hata danadana mbili kupiga kwenye soka uwezi.
nimepita huko maisha ya Kitanzania, tumepitia huko.
Umepita? Kwa hiyo tukikupa soka hapa danadana mbili tatu unapiga?
Kwa umri nilionao nilikuwa naweza kupiga danadana 100.
Mimi nakupa mpira huu hapa Kifaru, testie danadana tano yapo.
Sasa lazima unaposema tano nikizidisha kuna nini?
Twende. Tano tu Kifaru tunataka.
Nikizidisha kuna nini?
Wewe usijali, ukizidisha mimi natajua tunafanyaje.
Asante basi niombe bana. Mimi sitaki nikuangushe. Lakini hiki sio kiatu cha kupigia danadana, sababu
Kifaru hata pekupeku mpira unapigwa bwana.
kuna viatu maalum ambavyo sasa hivi utanifanya mimi nishindwe kufanya mambo yangu sababu kiatu hiki tano.
Ndio maana nimekupa tano Kifaru. Twende.
Mungu mkubwa, napiga bana.
1 2 3 4 5.
Sio sehemu rafiki sana.
Sawa, lakini tano zimefika.
Asante.
Ila bado tuna mashaka mashaka na wachezaji wako soka Kifaru. Tuachane nayo. Kwa muda mrefu katika kipindi chote ambacho umehudumu kwenye soka, mimi naweza kusema kwamba jina lako limekuwa maarufu sana kuliko sura yako. Mtu anaweza akamtajia Thobias Kifaru akasema yes, namjua, lakini kija akimuonyesha huyu nani unamfahamu, akakwambia simjui. Ni mazingira umeyatengeneza yawe hivyo kama mfumo wa maisha ambao umeuchagua, au labda imekuwa tu?
Kwanza niseme mimi ni mtoto wa mkulima wa mazingira ya duni sana Tanzania.
Yeah.
Yaani mtoto maskini kwenye familia maskini sana. Sasa kwa nini uwe na makuu wakati wewe umetoka kwenye maisha magumu?
Okay.
Fanya uhalisia. Pamoja na kwamba leo hii miaka 35, 36 nimekuwa kwenye tasnia nikishirikiana na vyombo vya habari.
Yeah.
Bila mimi wewe utafanya vipi kazi? Lazima mimi nikuunge mkono wewe ili kazi yako nawe iweze kuboreka.
Yeah, sure.
Sasa kwanza mimi nikujali wewe, sababu wewe mmoja shughuli yako, na bila mimi wewe hujafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natambua wewe unaishi, una familia, una wazazi, na uko leo Star TV unawajibika. Sasa lazima nikuunge mkono ili wewe uonekane jukumu lako unalitendea haki. Sasa nisipofanya hivi haipendezi. Masra, umeuliza swali zuri kwamba kwa nini utambuliki sana. Sitaki, huwa napita tu mitaani. Mimi sina baiskeli, sina pikipiki, sina gari kaka. Maisha yangu, umeelewa? Maisha yangu mimi mtoto mkulima na nimezoea enzi nazaliwa miaka 60 na nimezoeshwa kutembea kwa miguu kilomita 100 natembea kwa siku. Unatembea mpaka unaona hii miguu hii unaona inavimba, inacheza. Na wakati huo tukisafiri wazee walikuwa wanatuambisha tunakwenda leo umbali wa masaa 12. Sasa chakula unabeba, ukifika mtoni unanawa maji, unakula, unaendelea na safari.
Yeah.
Sana sana ukuta wazee wanauzauza miwa, basi ile kiu imekubana uchukue mua ule uendelee na safari. Sasa mazingira yale yamenijenga sana leo hii. Sina tamaa ya kusema nichukue gari, sina tamaa niwe na pikipiki, baiskeli. Mimi nimeshazoea vile mzazi alivyokuwa ananitembeza. Leo hayupo duniani, kwa lazima aliniacha mazingira hayo, na mimi siwezi kubadilika, yeye ameniacha hivyo.
Sawa. Speaking of wazazi, tunakufahamu wazee Thobias Kifaru Ligalambwike. Hizo ndio official name zako au kuna official name ziko nyuma?
Labda niseme jambo moja. Jina kamili la kiuhalisia mimi naitwa Tobias Kilian France Kifaru.
Yeah. Kifaru kumbe ni miongoni mwa zile listi ya majina yako.
Sahihi kabisa.
Sio hizi.
Halafu baba mzazi alikuwa mtu mjanja mjanja sana.
Ni mtu wa wapi?
Songea.
Songea.
Alikuwa mjanja mjanja sana, alafu alikuwa akitambulika sana. Sasa yeye alikuwa anajulikana kama jina la utani Ligalambwike. Yaani anaweza akakugeuza sasa hivi. Maana yake kugeuza mtu ambaye alikuwa matata sana. Alafu haogopi mtu ambaye alikuwa anaishi. Nadhani nimelisi vitu vingi kupitia kwake.
Kwa hiyo Kifaru unaweza kumgeuza mtu muda wote.
Hapana, yeye alikuwa na uhalisia mtu ambaye alikuwa hana makuu katika maisha yake.
Yeah, okay.
Alikuwa hana makuu katika maisha yake.
Kuna story moja ya Kifaru bwana ulinipa hapa nyuma ya kamera ukaniambia kwamba ukiacha makuzi yako ambayo umekuwa umeniambia umekuwa maisha ya kawaida sana, umekuwa maisha ambayo ya kupambana katika familia duni. Kuna story ulinipa ukaniambia kwamba hata kuzaliwa kwako yawezekana ukawa tofauti na mazingira ambayo wanazaliwa vijana wengi sana wa sasa hivi wa mijini, au vijana wengi ambao wanazaliwa katika kipindi hiki ni tofauti na mazingira ambayo ulizaliwa wewe. Hebu share na sisi hiyo story kidogo.
Ni kweli kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi sina kadi ya kliniki.
Kwa nini?
Miaka 60 na wakati tunazaliwa, nakumbuka kilomita kutoka Songea kilomita kama 80, 70, 80, ambako ndiko babu yangu kwa mara ya mwisho, yeye alikuwa babu yangu alikuwa mwalimu wa dini. Leo alikuwa anaanzisha dini kwenye vijiji vile kabla kuitwa vijiji vya ujamaa.
Okay.
Alikuwa anapita babu yangu kukusanya watu, zile za vita ya Kijerumani, sio pita kukusanya watu, anawaelekeza maana ya dini. Na yeye amehusika kwa asilimia kubwa kuundwa kwa dini.
Okay.
Mara ya mwisho wakati anataka kupumzika aliishia kufanya kazi eneo moja wanaita wilaya na Mtumbo, mkoa wa Ruvuma, tarafu wanaita Mkongo na Kawale, kijiji Njala Matata. Alafu kulikuwa na sehemu wanaita Mitoronji. Yaani ilikuwa kabla vijiji ile walikuwa naishi polini sana wazee wetu. Mimi naelewa watu wazee wale, watu wa sawa ndio waanzilishi wa dini, wanaishi maeneo ya vijijini kabla ya kurudi mwaka 74 kurudi kwenye vijiji vya ujamaa. Umeelewa? Kwa sisi tulizaliwa enzize, mamangu bado yupo na miaka 79, yupo Songea. Baba alishanitoka mwaka 1993, kwa nimebaki na mama mzazi yupo.
Okay.
Ananieleza kwamba alishanionyesha sehemu ambayo yeye nilipata kuzaliwa. Ni sehemu tu ya baada ya ujauzito wake kufikia kipindi, kuna wazee kina mabibi waliandaa sehemu maalum ambayo mabibi wale waliweza kumsaidia mamangu na mimi nikaweza kutokea. Na niseme tu eneo lile nalijali sana katika maisha yangu.
Ni eneo gani yani?
Iko
Ni ndani, yani ni ndani ya nyumba, nje ya nyumba au kwenye holo la ng'ombe kama Yesu alivyozaliwa?
ni nje ya nyumba. Nje ya nyumba miti tu imekaa, basi kina mama wale baada nini wakatengeneza miti yao haraka haraka kuzuia. Unajua zamani watu walikuwa wajui mimba baba. Zamani tulikuwa tunadanganywa sana.
Yeah, sure.
Ukizaliwa wewe ilikuwa mwiko sana mzee kukuambia kwamba mimba inatungwa vipi na wewe mpaka mimba. Tulikuwa tunadanganywa mtoto ameokotwa mtoni kwenye mto kabla mabomba baba.
Yeah, sure. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa katika misingi ambayo baadaye umezaliwa porini kwenye vichaka tu, watu wanakutengenezea, mama anapata hueni, Mungu anamsaidia, wazee wa kimila wanamfanyia shughuli zake, anamweka katika usafi na nini, wanachukua kiumbe, mama anakabidhiwa mtoto.
Unadhani hali hiyo labda baada ya mama kukuhadithia au baada ya kufahamu na mazingira yote yameongeza nini katika upambanaji wako, yameongeza nini au yanaongeza nini katika utendaji wako?
Niseme tu kwamba kwanza ninafahamu maadili mengi ya kizamani, na maisha yangu kila jambo ninalolifanya lazima nirudi kwanza kule nilikotoka.
Okay.
Lazima nirudi kwanza kule.
Ulikotoka.
Ndio maana wewe leo umepata bahati ya kunitafuta. Umeelewa?
Straight out kwa Star TV, hapa ni mcheza kwao ya kwangu Edo Fabian pamoja na Thobias Kifaru. Kuna majina mengi sana hapo katikati mwenyewe kataja, ila ni ngumu sana kwa mimi kuweza kuyakumbuka yote, lakini Thobias Kifaru ndo limekuwa jina maarufu sana linalofahamika kutokea kizazi na kizazi, and still tuko naye sasa hivi, bado anafanya, bado tunazungumza naye. Kifaru, turudi ambapo watu wengi sana wanakufahamu. Tunazungumzia katika soka. Kwenye pita pita yangu nikaja kugundua kwamba kwenye miaka 1983 ndio unaingia katika kiwanda cha Mtibwa Sugar. Unaingia pale as mfanyakazi. Mwenyewe utatukumbusha tarehe na mwezi vile vile. Lakini baadaye tumekuja kukufahamu Kifaru kama mzungumzaji ndani ya klabu ambayo inamilikiwa na kiwanda. Nataka nifahamu kitu kimoja. Uliingia kama mfanyakazi then ukaona kuna opportunity ya kuja kuitumikia timu, au labda kulikuwa na interest za mpira ndo zikakufanya ukaingia kuwa mwajiriwa katika kiwanda? Kipi kilianza na kipi kilimfuata Kifaru?
Historia ndefu. Unajua mtoto wa mkulima anapita kwenye miba.
Of course.
Yaani kwenye miba, na nilikotoka najua miba imenichoma vipi. Nimekuwa na historia pana sana ya maisha yangu.
Tuhadithie.
Nimekuja Mtibwa, nimeanza kazi tarehe 15 ya mwezi Julai 1983. Baada ya shule mimi nimeajiliwa kiwanda cha sukari Mtibwa kama mtumishi mpaka sasa. Ukichukulia 1983 mpaka kufikia sasa, nimepambana na mishale, nimeiluka mishale mingi sana.
Yeah.
Wengi ya Watanzania wanataka mambo haraka haraka, umeelewa? Wanataka vitu viende. Niseme tu wale waliokuwa na haraka haraka, hata maisha leo sijui kama wapo duniani, walitaka haraka haraka. Haraka haraka haina baraka. Mimi nashukuru nimefanya kazi toka 83, 92 alinitembelea baba mzazi Morogoro. Nilimpokea vyema sana katika maisha yake. Alikuja kushtuka, ngoja nitembelee mwanangu kwanza. Nilimpokea vizuri sana 92. Alinieleza jambo moja wakati anaondoka, nimekaa naye mwezi mmoja. Akasema, mwanangu, nimekuja hapo kwa kipindi kifupi, nimeona kila mtu ananifurahia kutokana na ucheshi wako. Umetengeneza upana wa watu kujuana kwa mazuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hakuna sababu ya kuondoka hapa. Mimi nitakufa ndani ya miaka miwili. 92. Niambie mimi nitakufa ndani ya miaka miwili. Nitakavyokufa na kuachia familia, utakachokipata mwangalie mama apate chumvi, apate blanketi, na umsaidie kwa mwaka, angalau mlimie eka moja eka mbili, ili apate kujisogeza, ajisikie. Ile kauli imenipa kila nikikaa nikikumbuka natekeleza yale ambayo nilielekezwa na baba.
Ambayo mzee alikuelekeza kwamba uje uyafanye, si ndio?
Ndio siri kubwa mishale inipati toka miaka hiyo mpaka sasa.
Unaishi katika baraka za baba.
Nipe mkono bana.
Safi. Wakati unaingia Mtibwa ulikuwa unaingia pale kama nani?
Babangu, ukichomwa miba, maisha haya Mwenyezi Mungu peke yake ana siri yake.
Ukaingia kama nani?
Niseme tu kwamba nilikuwa na bahati kubwa sana. Baada ya kupata kazi pale, nilianza mazingira, baadaye nikaonekana napendwa sana. Namkumbuka meneja mkuu aliyekuwa kipindi hicho, Pasco Rubajuna Kakiziba, alikuwa meneja mkuu wa kiwanda cha sukari Mtibwa.
Sawa.
Amefanya kazi 83 mpaka 90, mpaka 80, mpaka 97. Mpaka 97 yule mzee aliacha kazi pale, alipelekwa nadhani chuo kuwa mkuu wa chuo cha sukari pale Kidatu. Lakini ndani ya miaka ile amenisaidia mambo mengi sana.
Kifaru, nataka tuone namna ulivyo move toka kuwa mtumishi wa kiwanda, kutumika kiwandani na kuja kutumika sasa katika timu.
Ndio. Mimi na mambo mawili ndugu yangu. Mimi mpaka sasa ni mwajiliwa.
Yeah.
Umeelewa?
Tunafahamu.
Na baada ya kuajiliwa mwaka 1983, si tulikuwa bado vijana. Mpira nilikuwa napiga, nipe mpira bwana. Nipe mpira bwana.
Mpe soka, mpe soka, mpe soka.
Hiki kitu kinajenga afya ya vijana, kuepukana na matabaka yasiyokuwa na misingi katika maisha.
Yeah, sure. Yeah.
Kwa hiyo baada ya kupata kazi narudi zangu saa 9 kazini. Tulikuwa na watu kama 10 vijana, tumetoka kazini tunakusanyika jioni tunafanya mazoezi kwenye uwanja wa Manungu, uwanja ambao watu walikuwa wanafanya mazoezi tu jitengenezea afya. Na mimi nilishiriki kwenye mpira. Baada ya kazi na kwenda jioni nafanya mazoezi, kuachana na makundi ya aina mbalimbali. Nikimaliza naenda kujipikia, naoga, nalala, kesho naenda kazini.
Unaingia ofisini
Kwa maadili yale ya wazazi na ulikotoka.
ya baba.
Umezaliwa porini, wewe unaweza ukatamba, vumilia kwanza, jifiche, jionyeshe wewe mnyonge, usiendane na matakwa ya watu wakakuingiza kwenye majanga.
Sawa.
Leo usingekuwepo kwenye tasnia yao kukaa Morogoro au kufanya kazi Mtibwa kwa muda mrefu. Kila ninachokifanya nilikuwa nakumbuka kule babu zetu wale walinielekeza jambo gani, kina bibi jambo gani.
Sawa. Ukaendelea vipi pale mpaka tukaingia?
Baadaye tukaweza kwanza niuhadisie Mtibwa ilivyoundwa. Baadaye baada ya kukusanyika vijana, kukawa na mashindano ya ligi daraja la 4 tarafa Turiani. Tukasema si wafanyakazi. Sasa wenzetu vijiji kadhaa wanakwenda kushiriki ile michuano ya ligi daraja la 4, na sisi tunangoja nini hapa? Tujichange change jamaa hela zetu, tutafute hela, kila mtu alete, tukakusanya jamani, tukaandikishe jina la Mtibwa tarafa Turiani, twendeni kwenye chama cha mpira tukaandikishe jina la Mtibwa ili na sisi tupate kushiriki yale mashindano.
Yeah, sure.
Umeelewa?
Yeah.
Katika mchango ambao niliufanya tukaweza kufanikiwa. Nilishiriki mwaka wa kwanza, wa pili, majukumu ya kazi kunizidi, nikamwambia sasa mimi nitakuwa nasimamia tu. Nilikuwa nasimamia tuone tunafanikiwa vipi. Basi miaka miwili tukafanikiwa, tukachukua ubingwa. Umeelewa?
Yeah.
Tukachukua ubingwa. Tulivyochukua ubingwa, mimi sasa nilikuwa kama mshauri na Nasimamia mambo mbalimbali kuhakikisha vijana wanapata
Mipango inaenda ni katika timu.
mipango inaenda. Tulifanikiwa mwaka wa kwanza tukafanya vizuri, mwaka wa pili Mtibwa namkumbuka Sostenes Magese, baba mzazi wa Happiness Magese. Huyu alikuwa Sostenes Magese, mtoto wake anaitwa Happiness Magese.
Yes.
Alikuwa mwana nini?
Miss.
Miss Tanzania.
Yes.
Baba mzazi wa Happiness Magese alikuwa meneja rasilimali watu wa kiwanda cha sukari Mtibwa.
Okay.
Aliamua kuikumbatia timu.
Hatimaye timu ikaenda ikasogea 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 ikawa hapa ambapo sasa hivi Mtibwa ipo ambapo tunaiona.
Ndio. Na niseme tu alikuwa Sostenes Magese, alikuwa ndio mtunzaji wa timu kama mlezi, alikuwa mwenyekiti Sostenes Ernest Masele, alikuwa bwana fedha huyu wa kiwanda.
Yes. Yes. Na list ipo ndefu, ipo ndefu, ipo ndefu.
Alafu alikuwa Kanuti Sabuni, alikuwa yeye katibu wa klabu.
Thobias Kifaru, katibu wa klabu.
Hao wote bahati mbaya Mungu amewachukua, kuanzia Kakiziba alikuwa meneja mkuu, mlezi alikuwa Sostenes Magese amefariki, akaja Ernest Masele amefariki, akaja Kanuti Sabuni amefariki, alikuja Ernest Ngoi na amefariki. Viongozi wengi ambao yani ukizungumzia sasa, sababu kwanza namshukuru Mungu sana.
Lakini wewe umebaki. Lakini wewe umebaki Kifaru. Kifaru mpaka mwanzo kwanza kutupa tukweke mashaka mashaka.
Namshukuru Mungu.
Sawa Kifaru. Kifaru tuachane na hayo.
Mungu ndio.
Nataka nikuhamishie huku. Umekuwa msemaji, ndio title ambayo uko nayo kwa sasa.
Ndio.
Na ndio inakubeba kwenye kila kitu.
Ndio.
Tasnia ya usemaji katika vilabu vyetu vya soka sasa hivi imekuwa kubwa.
Ndio.
Kila kilabu kina msemaji. Kiwe kilabu cha ligi kuu, cha ligi daraja la kwanza, mara nyingi tumekuwa tukivisikia tunaona kuna msemaji. Misingi ya usemaji ni ipi?
Kuna maadili ya usemaji.
Yes, nataka tujikite hapo kwenye maadili ya usemaji. Maadili ya usemaji ni yapi? Inawezekana kuna vijana sasa hivi wanakuangalia, wanahitaji kujifunza, wanakuwa wanahamasika kupitia wewe.
Wapo wengi sana, na namshukuru, simsahau rafiki yangu Muro. Rafiki yangu, watu ambao nawakumbuka, Muro sasa hivi ni DC kule Arumeru Arusha.
Ni DC. Yes, Arumeru.
Wakati yeye akifanya kazi ya kuisemea klabu ya soka ya Yanga, ilifika mahala akasema, Kifalwe, mimi nitakubali nikulipie baba, nije nikuchukue twende Mbeya tuzunguke ili nikae na wewe, kuna vitu nahitaji kutoka kwako. Umeelewa? Kuna vitu nahitaji kutoka.
Ulikuwa tayari kumpa hivyo vitu ambavyo alivyokuwa anavihitaji Muro?
Nilikuwa tayari.
Sasa hebu kupitia kamera hii hapa, hebu tupe hivyo vitu ambavyo ulikuwa unahisi kwamba unahitaji kumpa Muro, kwamba bwana Muro, misingi ya uzungumzaji, ili uwe mzungumzaji mzuri lazima upite kwenye misingi 1, 2, 3.
Ndio.
Twende straight, tujuze misingi ya kuwa mzungumzaji mzuri.
Kwanza nitakusema jambo moja. Kwanza lazima uwe na maadili na kuna mipaka yake ya usemaji.
Moja, maadili.
Unajua msemaji ni chachu na mpira ni biashara.
Yes.
Hilo ulitambue kwamba msemaji kitu kingine, mpira biashara.
Ndio.
Watu watavutika vipi kiwanjani kuja kuona mchezo wa ligi kuu bila msemaji kuweka mambo ambayo yanaweza kumtoa mtu akasahau hata TV yake nyumbani akakimbia kuja kuona mpira kiwanjani.
Okay. Yes.
Hii inatokana na nini?
2.
Jinsi gani wewe unavyokuwa kivutio kwa Watanzania.
Okay.
Leo hii nimepata fursa, na kwa nini nakujali wewe? Kwa nini nimefika kwako? Uelewe kwamba nathamini kazi yako.
Okay.
Na kwa nini mimi napendwa nchi hii? Kwa nini napendwa na wafanyakazi wa vyombo vya habari nchi? Unatambua siri?
Tupe siri.
Siri kwamba simdharau mtu. Yule mtu anapotaka kwa wakati taarifa yake, na lazima hata kama niko bize kiasi gani nihakikishe kwamba namuunga mkono kwenye kazi yake.
Yes.
Kwa kila mtu, sio wengine anapotaka taarifa, niko bize, niko mkutanoni.
Hapo hapo Kifaru, hapo hapo Kifaru. Sasa hivi kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana. Kaa chini Kifaru, wala usijali. Kiti kipo kwa ajili yako.
Unanifanya nisimame hata kiti, nitaka nikuvamie.
Kiti sawa. Sasa hivi kumekuwa na tunaona kuna migongano inatokea kati ya baadhi ya wazungumzaji wa vilabu pamoja na waandishi wa habari na watangazaji kiujumla. Inafika wakati mpaka kwa baadhi ya watu wa waandishi na watangazaji kushindwa kuzipeleka hewani taarifa za baadhi ya vilabu kutokana na kuingia katika mitafaruku na hao wasemaji.
Hicho kitu hicho
Hicho kipo. Unadhani kwa nini hicho sasa hivi kimekuwa kinatokea na hatukuona kikitokea mwanzo wako Kifaru?
nasema hivi, hawajui mipaka ya majukumu yao. Lazima watambue kwamba kama msemaji kuna mipaka. Kitu kikubwa msemaji ni kuibrand klabu yako.
Ndio.
Umenisikia?
Yes.
Kuitangaza na kuiweka watu waijue klabu. Umeelewa? Kuwazungumzia wachezaji wako.
Ndio.
Sasa kuna watu wanaruka mipaka, halafu maneno yanayotamka maneno ambayo sio ya kimpira, wanachanganya mambo ambayo wakati mwingine hata wasikilizaji yanawakera. Hata yule ambaye anataka kurusha kipindi kile hawezi kurusha kile yale matamshi ya yule mtu kutokana na ghadhabu, labda uwe nimesema hivi, nimezaliwa zamani, umesikia? Alafu sikuzaliwa hospitali clinic manesi wakati nazaliwa, umeelewa? Kwa hiyo najua nilivyoteseka, mamangu alivyoteseka, na mimi nafuata matakwa ya wazee wa zamani.
Okay. Unajifunza nini kwa Masau Bwire na ungependa yeye nini ajifunze kwako?
Kwanza Masau Bwire rafiki yangu sana, umegusa, lete mkono bwana. Yule mtu nampenda.
Ndio.
Kadhalika Haji Manara nampenda, sababu
Tuanze kwa Masau, tutakuja na kwa Haji pia. Unajifunza nini kwa Masau Bwire na ungependa yeye ajifunze nini kutoka kwako?
rafiki yangu huwa nakaa naye sana, huwa nakwenda Ruvu, nakutana Dar es Salaam, tunabadilishana na nafurahi kwamba anaiga vitu ambavyo mimi nataka. Umeelewa? Masau ananiiga vitu vingi yule mtoto. Mimi naita mtoto, si nimewapa ajira nchi? Nani aliyotoa ajira kwa
Kwa wasemaji.
vilabu nchini? Wewe unajua nani? Mimi ndio nimetengeneza ajira yao baba. Kwa hiyo mimi nikipita kila sehemu lazima waniheshimu sana, sababu mimi ndio nimewafanya wale wapate ajira baada ya mimi kuwa msemaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Mtibwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima wataniita baba wote Tanzania. Na nafurahi TFF imebariki kuwa na wasemaji wa vilabu, na nimpongeze sana mzee wangu wa nchi hii ambaye anatuongoza sasa kwa kipindi cha miaka 5 amemaliza, na nikimwombea afya njema katika kipindi cha miaka 5. Kwangu mimi amenienzi. Amenienzi kwa lipi? TFF imesema kwamba iwe na wasemaji. Baba yao wa msemaji
Lakini wasemaji wanatakiwa pia wawe na vyeti, wameenda shule. Nani shule vipi Kifaru tumeenda?
hapo usiniulize kwanza. Hapo usiniulize. Sikiliza kwanza, hapo usiniulize.
Kwa nini tusiulize?
Hapo usiniulize. Nasemaje? Kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano. Naye sikiliza. Hatuzungumzi siasa, tunazungumzia uhalisia. Sasa kwa nini nisitwe baba? Leo serikali naye imetamka, kila rais mwenyewe amemweka shemeji yangu pale Msigwa. Shemeji yangu ndio kaniolea dada yangu la Songea. Umeelewa?
Sawa.
Kapata ajira pale Msigwa, anamsemea rais.
Sawa, sawa, mimi sikatai, mimi narudi hapa Kifaru.
Kwa
Tumemsifia Mheshimiwa Rais.
TFF
Rais ana serikali ambayo kaitengeneza. Mimi kuna wizara ipo ya habari, sanaa, utamaduni na michezo, na miongoni mwa miongozo iliyotoka kupitia kule kwamba kila msemaji wa vilabu lazima sasa hivi apite shule, kuna taaluma aipate, aje azungumze.
ndio. Sasa ni hapa hapo. Ngoja hapa hapo.
Kifaru vipi, shule tumeenda au shule tutaenda?
Sikiliza kwanza, ngoja hapa hapo, ngoja nikwambie.
Mimi Kifaru nijibu, tumeenda au tutaenda?
Mimi nimesoma, ningekaa na wewe kuongea na wewe, singekuwa naongea kingoni bwana. Lazima nijue baba kuandika, mama kuandika. Wewe unaitwa nani?
Tunazungumzia taaluma ya usemaji.
Sikiliza kwanza, wewe unaitwa nani?
Edward Fabian.
Edward Fabian. Najua kuandika.
Yes.
Umeelewa? Na sikiliza kwanza, sikiliza.
Sizungumzii kuandika Kifaru.
Najua kuandika.
Ndio.
Umeelewa? Fabian nani?
Yes. Edward Fabian.
Naweza kuandika. Na kwa nini nikuulize, sijawahi kuadhibiwa kwa miaka 35 ambayo 36 ambaye niko kama msemaji.
Kifaru, of course sawa, unajua kusoma, unajua kuandika.
Taaluma yako ni mzungumzaji, imekuwa ni taaluma rasmi sasa hivi, imehalalishwa kwa kila klabu kuwa na mzungumzaji. Unanielewa?
Ndio.
Ukienda kwenye vilabu tofauti tofauti, kwa mfano ukipita JKT Tanzania pale unakutana na dada mmoja anaitwa Jamila Mutabaz.
Ndio. Nasema hivi wale
Ni mtu ambaye akiingia darasani amekuwa ya skills yake ambayo yuko nayo. Vipi Kifaru, una skills ya uzungumzaji?
nasema hivi ukigusa huko sitaweza kuzungumza lolote. Umesikia? Lakini nachoweza kusema kwamba mimi najua kuandika.
Okay.
Najua kuandika.
Sawa. Nilikuuliza kuhusiana na Masau Bwire, turudi kwa Haji, ni miongoni pia mwa wazungumzaji ambao wanaangaliwa sana kwa sasa hivi. Unajifunza nini kwa Haji Manara na nini upendi kwa Haji Manara na ungependa nini ajifunze kutokea kwako?
Naye kadhalika, isipokuwa hivi vilabu vikubwa vya Tanzania vina pesha kubwa.
Okay.
Sijafurahia sana. Kuna katikati hapo nilikuwa nikijisikia uchungu kidogo, malumbano ya wasemaji wa vilabu. Msiwe na malumbano. Wewe zungumzia dili na klabu yako. Sasa nilikuwa naona maneno yanatoka huku yanaingia huku. Mimi sitaki kuwa na simu za kisasa. Unajua mimi mkoloni kidogo. Umenelewa? Watu wanasema uwe na simu sio WhatsApp nini, nikamwambia mimi sitaki kwanza kuweka.
Yeah.
Mimi nimezaliwa hizo kikoloni na kwenda kivile ambavyo ni vitu hivi nimekuwa navyo. Nyinyi nendeni. Umenelewa? Sitakagi sababu vitu kama hivi vinachochea mambo mengi sana nchini. Umenelewa? Fabian, mimi na simu ambazo za kawaida sana, simple simple sana.
Yes. Yes.
Simple simple, na hii kuwa na vitu ambavyo utajibishana na vitu ambavyo havitakiwi.
Lakini huoni kwamba ni wakati ambao ukiwa kama msemaji unahitaji uingie ujifunze vitu vinavyoendelea duniani, uone?
Mimi nina kameramani wangu, mtu ambaye anatuwekea vitu vyetu kwenye Instagram na nini, nakaa napangana naye kwamba hiki tufanye hivi, hivi tufanye hivi.
Okay.
Umeelewa? Umeelewa?
Yes.
Hapa leo tuzungumzie hiki, hapa leo unabidi ufanye hivi.
Tufanye hiki, tufanye kile ili mambo yakae pale.
Ndio jukumu ambaye sisi tumeajili mtu ambaye wa shughuli hizi. Kwa hiyo mimi kama msemaji ninadili na mambo yangu, yule kazi yake kuhakikisha kwamba anaweka masuala mbalimbali. Watu wakiingia kwenye nini ya Mtibwa Sugar wanapata kitu safi. Kila sekunde mbili kinaingia kitu kipya ndani ya Mtibwa Sugar.
Kuna wakati ulishatamani kutaka kufanya kazi na Simba na Yanga, au Simba na Yanga mojawapo alisha kukuhitaji kwamba ndio kafanya nao kazi?
Kwanza sifikirii. Umeelewa?
Yes.
Kwanza Mtibwa inanipenda. Halafu mimi ni mtu wa ajira pale. Umeelewa? Mtibwa inanipenda sana. Mtibwa inanipenda sana.
No.
Namshukuru sana mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya Superdome, Nasser Al Saif.
Simba na Yanga wakija mmoja wapo kaja amekuwekea ofa, bwana Kifaru tunakuhitaji sasa hivi ukawe mzungumzaji kwenye klabu yetu. Uko tayari kwenda kuhudumu kule?
Kwa sasa hivi hapana mzee. Sababu gani? Hivi vilabu miezi 6 umefukuzwa mzee.
Yes.
Umeelewa? Yaani unaishi mguu mmoja ndani mguu nje. Ya nini bwana? Umeelewa?
Yeah.
Leo unakwenda, wangapi wamekuja Yanga, wangapi wamekuja Simba, wako wapi? Wangapi wamekuja Azam, wako wapi? Umeelewa? Umeelewa? Wamebadilisha wasemaji 10 20 kidogo. Baba yao nipo tu. Na hii inatokana nini? Maadili.
Okay.
Kuwa na maadili.
Sawa. Of course hapa ni mcheza kwao ya kwangu Edo Fabian pamoja na Thobias Kifaru Ligalambwike, msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar kutokea kule Morogoro, maeneo fulani ya Turiani, Manungu Manungu, katikati ya mashamba ya miwa. Ukifika kule ndo nakutana kina Thobias Kifaru. Tuna miwa mingi sana leo kaja nayo, tutakula sana kwa sababu analima, sisi acha tule. Nini ungependa kushare na Thobias Kifaru? Namba zetu tunaona chini ya televisheni yako zipo, chukua, wasiliana na sisi. Lakini njoo kwa Instagram, njoo kwa Facebook, njoo kwa Twitter, tupo kama Mcheza Kwao Show. YouTube channel yetu vivyo hivyo pia inafahamika kama Mcheza Kwao Show. Njoo subscribe kama bado hujafanya hivyo, then utaweza kupata nafasi ya kuona kipindi hiki cha Kifaru kama utakuwa umechelewa kujiunga na sisi. Lakini pia kama vipindi vingine vyote hujaviona, unaweza kutufuatilia kutokea pale. Fanya hivyo, Mcheza Kwao Show.
Tupo kwa Instagram, kwa Facebook, kwa Twitter na kwa YouTube channel yetu pia. Namba yetu ya ujumbe mfupi wa maneno unaona hapo inapita chini ya television yako. Tunaaminigi kwamba kila mpenda soka wa Tanzania, especially wa mtu wa umri kama wako, naamini ulianza kupenda mpira ndio ukaja ukahudumu katika mpira.
Ndio.
Mtibwa imekuja kuibuka miaka ya katikati, lakini before ya Mtibwa kulishakuaga na vilabu vingi sana huko nyuma, vikiwemo Simba na Yanga.
Ndio. Ndio.
Hivyo tunaamini kila Mtanzania mpenda soka, kama sio wote basi asilimia kubwa atakuwa Simba au atakuwa Yanga. Tukitoa Mtibwa ambayo inakupatia ugali, we mapenzi yako yapo wapi kati ya hivi vilabu viwili? Usitupe majibu ya kisiasa, tupe jibu straight lililonyooka. Mapenzi yako yapo wapi kati ya vilabu hivi viwili?
Wakati napata fahamu katika maisha yangu mwaka 1978, 79, 80, namkumbuka sana mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Mtazama Lawrence Gama. Nikishuhudia wakati akianzisha kikosi cha Majimaji, akitafuta timu ya mawasiliano, elimu, timu zile ambazo ziko ndani ya mkoa. Aliunda timu ambayo iliitwa Majimaji. Mnaelewa?
Yes, Majimaji ya Songea.
Na mimi wakati huo nipo nasoma Songea mjini pale. Nilikuwa naona jitihada alizokuwa nafanya hayati Dr. Lawrence Mtazama Gama. Sitasahau yule jemedari wa soka Tanzania. Na ukiangalia amejenga viwanja vingi sana nchini Tanzania. Kumbuka Majimaji, ukienda kule Tabora, Morogoro amesimamia. Kwa enzi hizo mimi mshabiki mkubwa sana wa Majimaji
Wewe ni shabiki wa Majimaji.
wa kutupwa.
Hauna vinasaba vyovyote vya Simba wala Yanga.
Kwa sasa 50 kwa 50, sababu watoto wangu wanafanya kazi kule. Yanga wapo wasemaji wangu, vijana wangu. Simba wako vijana wangu ambao wanaizungumzia vilabu. Kwa hiyo nafurahia kwamba vijana wangu wapo kule wanafanya kazi.
Okay.
Lazima nikienda Simba hawezi kunitupa, wanafurahi. Nikienda Yanga hawanitupi, wanafurahi. Mimi ndio baba yao.
Okay.
Mimi ndio baba wa nchi.
Kwa hiyo ni shabiki wa Majimaji, sio shabiki wa Simba, sio shabiki wa Yanga.
Ndio, na nikitoka hapo, klabu ambayo naifahamu kwa undani kama ninavyoifahamu Majimaji ni klabu ya soka ya Mtibwa Sugar.
Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari.
Mtibwa nimekuwa nayo toka tarehe 15 Julai 1983 mpaka kufikia leo. Mimi nimeajiliwa miaka mingapi? Kwa nini nimedumu? Mnaweza kujua kwa nini nimedumu kwa miaka hiyo?
Yeah.
Wewe hujazaliwa rafiki yangu, umepata bahati ya kusema nami.
Mimi sijazaliwa hapo yani. Hapo bado kabisa yani.
Mwambie Mungu asante.
Asante Mungu, nazungumza na Kifaru leo.
Kwanza una bahati wangapi ambao ulikuwa unawasikia hawapo duniani?
Ndio maana tukaitwa Star TV. Na ndio maana hii ikaitwa Mcheza Kwao.
Ndio.
Na ndio maana nikaitwa Edo Fabian.
Una bahati, na mtu yote sasa hivi anayefanya kazi na mimi
Yeah.
ana bahati. Sababu kwa asilimia kubwa nafahamu mambo mengi nchini.
Kifaru, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinawavutia na bado vinawavutia watu wengi sana ni vile ambavyo ukipigiwa simu na mwandishi, ukipigiwa simu na mtangazaji, unavyopokea simu yake, atakavyokuhoji maswali, vile ambavyo utakavyoanza kutiririka, utakavyoanza kufanya flow. Sasa mimi nataka hapa tufanye kitu kidogo.
Sawa.
Nitakupigia simu Kifaru, Kifaru utapokea, then najua wiki mmecheza mchezo na Coast na mmefungwa.
Endelea, unachelewa baba. Endelea. Endelea, endelea bwana.
Ehe, simu yangu pa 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 hii hapa inaita. Thobias Kifaru Ligalambwike, habari ya muda huu?
Mzuri, habari za jioni.
Salama. Naona leo mmecheza na Coastal Union lakini bado mmechezea. Mtibwa bado imeonekana hali yake sio nzuri. Nini shida Kifaru?
Sio siku rafiki sana kwetu. Imekuwa siku mbaya. Tumepoteza mchezo wetu ambao umemalizika katika dimba la Jamhuri mjini hapa. Mchezo ambao umemalizika dakika 90, klabu ya soka ya Mtibwa tukifungwa goli 1-0 na wagosi wa kaya Coastal Union.
Lakini Kifaru umeonekana katika miaka hivi karibuni Mtibwa imekuwa tena sio timu korofi kama tulivyozoea kuiona awali. Mtibwa alishawahi kuwa bingwa wa ligi, lakini sasa hivi Mtibwa imekuwa tuseme lile jina la utopolo, inawezekana hata akaitwa Mtibwa. Mtibwa msimu uliopita amecheza playoff.
Sasa hivi nchecheme nchecheme, nini kinaisibu Mtibwa Thobias Kifaru?
Mimi niseme tu ni bahati mbaya. Tumekuwa kwenye ligi kwa muda mrefu sana, toka mwaka 1995. Tumefanya vema kweli kweli, na msimu ambao umekuwa msimu mbaya ni 2019 2020. Hakika niliwaomba Watanzania mniombee. Na mwaka huu tumeanza kwa kusua.
Vipi mwaka huu mtatoboa au mtacheza tena playoff?
Mwaka huu tumeanza kwa kusua. Tumeanza vizuri, bado tuko kwenye 50-50. Tunafanya vizuri mechi mbili, tunafungwa mechi mbili, bado tunajaribu kuangalia nini ambacho kinatusibu tusifanye vyema. Naamini tuachie benchi la ufundi ndio wenye jukumu la kiufundi kuona nini ambacho watakifanya kuifanya Mtibwa irejee kwenye ubora wake.
Unatuahidi nini Kifaru kuelekea mchezo ujao?
Mimi hata kusema tutajipanga, pamoja na kwamba tumepoteza dhidi ya Coastal Union, matokeo ambayo ndio tukubali, huwezi ukabadilisha matokeo. Lakini naamini walimu wameona mapungufu yako wapi na watayafanyia kazi ili mchezo unaokuja tuje kivingine.
Unahisi mwalimu Vincent Barnabas anatosheleza kuwa kocha wa Mtibwa Sugar?
Swala hili linafanyiwa kazi hivi sasa. Uongozi wa Mtibwa unapokea maombi mengi kutoka kwa Watanzania ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania, na tunajaribu kuona uwezekano wa kila mtu, tunamfuatilizia uhalisia ametoka wapi, ana sifa zipi, ili tuwe yule ambaye ataonekana na sifa bora tutamchukua kubeba kikosi cha Mtibwa Sugar.
Huyu ndo Kifaru tunamjua sisi. Sasa hapo anakuwa kashatiririka vya kutosha, alafu lile somo linakuwa limetimia. Sometimes wana saundi nyingi, maneno mengi ya ukweli, samjo sajo mlemle, mwisho wa siku maisha yanaenda.
Lakini naam, sema ndio
Kifaru, katika soka sasa hivi kuna misemo mingi sana imezalishwa na baadhi ya wasemaji. Kwa mfano swaiba wako Masau Bwire alikuja na msemo wake akasema, mpapaso. Ukikutana na jamaa wao wanakuambia watakupapasa. Katika historia ya soka la Tanzania, ni misemo gani ambayo unaweza leo mbele ya kamera hapa mchezo kwao ukasema hii ni misemo ambayo nimeizalisha mimi Thobias Kifaru Ligalambwike, hata iwe miaka 20 au 30 iliyopita?
niseme misemo mingi sana bwana.
Ndio nataka leo tutajie Kifaru hapa tuijue.
Niseme misemo lazima waige kwa baba.
Sawa, tupe misemo yako.
Umeelewa? Wewe waangalie tu vijana wangu wanafanya kazi ya namna gani, na utagundua mimi ndio ambao nimewapa nguvu ya kutamka yote mazuri.
Okay.
Yote mazuri wanaiga. Nimekuwa kwenye soka kwa muda mrefu. Hiyo enzile nimeanza kuzungumza mpira wakati huo radio bendi, radio ya miti ya nani ambao ile. Umeelewa?
Yeah.
Uhalisia ule. Umeelewa? Watu walikuwa wanachaji beti hizo wanazigonga gonga hivi zile. Cha, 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 cha.
Ili zijichaji.
Jioni tu mradi wamsikie Thobias Kifaru anazungumza nini. Umesikia?
Yes.
Kwa hiyo niseme siwezi kuzungumza, nimetoka kwenye historia kubwa sana nchini.
Sawa. Chombo cha habari kinapokataa kutoa habari za timu fulani, timu inaathirika vipi?
Hebu rudia.
Chombo cha habari kinaposema sasa hivi sisi hatutoi taarifa za Mtibwa, labda kwa sababu Kifaru alitujibu ovyo au alitukwaza na tunahitaji aombe msamaha. Kama hajaomba msamaha haturushi taarifa zake. Chombo kinapostaki kutoa taarifa, klabu inaathirika vipi?
Unajua mpira biashara, na lazima uende sambamba na mtu wa habari.
Yes.
Umeelewa? Mpira ni biashara. Mimi ninavyotamka maneno yangu, umeelewa? Yale nakwenda sambamba na wewe unachohitaji.
Okay.
Si umeniuliza hapa?
Ndio.
Mimi nimekueleza. Tayari watu wengine wenye redio zao watafanya waje kiwanjani.
Yeah, sure.
Wamepata matangazo haya. Unajua nyinyi mnasaidia sana kufanya unajua TFF, bodi ya ligi nini, wanapata mapato kupitia kelele zetu sisi, sababu ukuta juzi hapa mechi ya Simba nilipiga debe sana.
Yeah.
Unajua watu walivutika toka Dar es Salaam, umeelewa?
Yes.
Tulipata milioni 61 ile mechi ya Jamhuri Morogoro.
Ile mechi na Simba
Ndio, tulipata milioni 61, si haba, 52.
61. Na Yanga mlipata milioni ngapi?
Nilichangia kwa asilimia kubwa kuwatoa watu Dar es Salaam, mikoa mbalimbali, tambo nyingi kwamba namfunga nina nini, nikamtoa.
Kumbe wakati mwingine waga mnatujaza, tunasema unamfunga kati unajua hata ubavu wa kumfunga huna.
Sikiliza, juzi nilirekotiwa na chombo fulani cha habari wakati tunaanza mchezo na Azam.
Azamu ameshinda mechi 7 mfululizo. Nikasema huyu kina Dube nani huyu?
Prince.
Nikasema Dube, mimi mkongwe bana. Nikawatia moto wale, nikawajaza wachezaji wangu moto. Mimi sio mwalimu, ila na hekima ya kukaa mchezaji mmoja baada ya mwingine. Ningekuwa labda na degree 10 ningesema niende pale TFF nikaombe uongozi na ningewini pale. Sitaki hilo. Lakini mimi mzoefu wa mambo mbali mbali. Leo rais niite, hata uteuzi wa timu ya taifa niite.
Sasa unalazimisha Kifaru, Kifaru unalazimisha.
Nataka kusema hivi, sikiliza, ni iko vipi? Mimi leo hii ukinishawishi nikae na timu ya taifa ile nipige domo nao, mwalimu Ndalagije mwache afanye kazi yake, lakini kimaliza mimi nikae nao wale watajisikia wanaenda kufanya makubwa kule kwenye.
Sasa Kifaru, mpira unachezwa mdomoni au unachezwa mguuni?
Okay. Kuna mambo ambayo wao inabidi watengeneze.
Okay.
Kuna vitu ambavyo unaweza kukaa kama mzazi. Mimi nakaa kama mzazi pale. Ile huyu kwenye timu ya taifa kuna mzazi yote mnamwachia Ndalagije tu aende pale akafundishe, wakirudi wanakaa. Hapana, kaa nao.
Sio wapo kina Juma Mgunda, kina Mwalimu Mgunda.
Nasema yule mwalimu bwana.
Sometimes anaweza kukaa kama mzazi.
Leo mteue rafiki yangu mwalimu huyu Masau Bwire.
Masabule yes. Yes.
Mpeleke pale kae na watoto kidogo. Akae tu pale. Akae tu pale awape pressure, au nichukue mimi mkongwe nipeleke pale. Nitawapa neno zuri sana kila siku. Nitakaa na wawili, watatu, wanne, watano.
Sawa. Ili swali nataka unijibu straight kwamba hananivutia au hanivutii.
Ndio sema
Mzungumzaji gani wa vilabu kati ya wazungumzaji waliopo wewe kwa upande wako hakuvutii kabisa kwa ufanyaji wake wa kazi
Tanzania
Tanzania? Twende straight.
niende hivi mikono miwili mmoja.
Usizunguke, majibu yako mengi yamekuwa ya kuzunguka Kifaru.
Ndio.
Sasa hapa nataka twende straight.
Ndio.
Mzungumzaji gani wa vilabu Tanzania ambaye hakuvutii kutokana na mtindo wake wa kazi anaofanya? Kifaru sema sema, usiogope sema.
Sasa Yanga wako wawili pale, umeelewa?
Klabu ina mzungumzaji mmoja. Yanga kuna mzungumzaji na kuna muhamasishaji.
Sasa unazungumzia msemaji
Mimi nazungumzia msemaji ambaye msemaji wa Yanga ni Hassan Bumbuli, muhamasishaji Antonio Nugaz.
rafiki yangu sana.
Msemaji gani ambao vilabu vya Tanzania hakuvutii kabisa?
Sasa unaniuliza swali zito sana, sababu wale watoto zangu mimi nisemene, ndio wale watoto zangu, umesikia?
Mimi ninakujua na mtoto kumwambia ukweli sio mbaya, na ndio maana leo umeniambia kama baba, nataka sasa baba uzungumze ukweli.
Ila
Sifa moja ya baba kusema ukweli. Kifaru, twende straight, usizunguke. Mzungumzaji gani wa vilabu Tanzania ambaye hakuvutii kabisa Kifaru?
nchini Tanzania,
Tanzania.
unajua mimi na watoto wengi. Sasa nikisema ni nani nikisema hivyo nitakuwa nime na watoto wote wale watoto wangu.
Mchague mtoto mmoja. Utakuwa ukisema hivyo utakuwa umemsaidia ajifunze.
Mimi ni wasi jambo moja,
Msemaji gani Kifaru wa Tanzania ambaye hakuvutii kabisa?
sioni bwana, wote wako 50-50.
Msemaji gani wa vilabu wa Tanzania ambaye anakuvutia zaidi?
Sitasahau kumzungumzia mwalimu Masau Bwire, kijana wangu anakuja kwa kasi kweli kweli, kwa nampenda.
Kwa hiyo anayekuvutia yupo, ila asiyekuvutia hakuna. Safi. Jina gani tukikuita litakuwa limetosha kuelezea ukubwa wa jina lako na kazi kubwa ulifanya sana katika tasnia ya usemaji wa vilabu?
Unasema jina?
Jina gani ambalo tukikuita leo hii utasema yes, ili jina ndo lenyewe linatosha kabisa kuelezea ukubwa na makubwa niliyofanya katika tasnia ya usemaji Tanzania?
Okay. Labda nisemee tu kwamba msemaji wa kwanza Tanzania ndio mwanzilishi wa jina la usemaji.
Okay.
Wa kwanza, sio namba 2, mimi ndio wa kwanza. Sababu najivunia sijawahi kupata karipio lolote kutoka kwa chama cha mpira cha Tanzania.
Aisee, hicho ndo kitu pia nilichokuwa nataka nikuulize Kifaru. Tumeona wenzako wanapigwa nyundo daily. Watu wanapigwa nyundo daily. Wewe lakini hatujui kama umepigwa nyundo hata mara moja. Wewe unafanikiwa vipi kuvuka hivi vikwazo?
Maadili yangu, nina mipaka, kuwa na mipaka, usiingilie mipaka ya mtu. Leo utoke hapa nchini uende Uganda, ukafanye mambo yasiyofaa. Hata yule Museveni atakuacha, utakuwa umekiuka, umefanya tofauti. Leo uende Kenya ukafanye mambo, hapana, zungumzia ndani ya klabu yako tu. Ukizungumzia ndani ya nyumba yako, usitoe ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukapiga kelele, utakuwa naye kichaa bwana. Umeelewa baba? Zungumzia pale uhalisia kwako wewe na mke wako na watoto zako. Sasa unaenda kuzungumza, unaonekana kichaa bwana. Achana na hayo. Ndio maana utadumu. Siri za kwako za kwako. Ukienda nje, kwani watu wasikuadhibu wewe?
Tuna wazungumzaji wanafanya hivyo. Kwa uwezekano kumbe tuna wazungumzaji vichaa, eh?
Hapana, mimi nimechukulia huo msemo.
Ah, okay.
Sijachukulia kwamba huu wako wapi wako wapi, lakini kama baba lazima niwe mkali kidogo.
Okay.
Unapotaka kujifunza jambo lazima mimi niwe mkali, kwamba kuwa ndani ya nyumba yako, zungumza na familia yako, umeelewa? Ukitoka kwenye zungumza na vyombo vyako vya habari, zungumza vizuri uhalisia wa mule ndani, lakini sio unatoka nje navamia sijui Star TV naanza kuzungumzia wewe sijui, yani ni hayo yote kuhusu wewe. Zungumzia klabu yako, zungumza ndani ya wigo, utaishi muda mrefu.
Nini ambacho kinakukwaza sana sasa hivi katika soka la Tanzania?
Mimi niombe sana kwa serikali kiujumla, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetusahau wana michezo. Kwa nini nazungumzia sasa hivi?
Yes.
Ukija kuangalia viwanja vinavyotumika na vya ligi kuu vya Tanzania vyote vimejengwa na chama tawala CCM. Umeelewa? Sasa viwanja vile, mimi niombe sana najua tu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano atakuwa ananisikia, niombe sana sababu yeye ni mwanamichezo bwana. Sisi tunamlilia yeye, yeye ataongea na waziri wa michezo nchini Tanzania.
Yeah.
Waziri wa michezo atakuja kuongea na viongozi wa chama tawala ambao ndio wanamiliki viwanja asilimia kubwa vya ligi kuu ya Tanzania.
Vifanyeje?
Viwanja havina ubora. Leo hii ukienda bodi ya ligi sasa inatoa kila kiwanja, sikia imepigwa kiwanja hakifai, mnawatesa vilabu.
Kwa nini msijenge vyenu?
Nazungumzia tu kwamba huko tunakuja, huko tunakuja. Mi niombe tu kwamba serikali iongeze namna ya kuhakikisha viwanja hivyo vinakuwa viwanja bora.
Serikali imejitahidi mpaka pale.
Ndio.
Serikali ipo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndio chama tawala.
Ndio. Ndio.
Imejitahidi mpaka pale, imewapeni viwanja ambavyo mnavyotumia. Nadhani ni 80% kama sio 90 ya viwanja vinavyotumika sasa hivi. Ukitoa kiwanja cha Mwadui, kiwanja cha Azamu, kiwanja cha Amini cha Taifa bado serikali. Labda na cha kwenu kile Manungu ambacho mnatumia, kuna muda mnakitumia, na Gwambina sasa hivi. Lakini vilivyobaki vyote ni vya CCM.
Sasa mimi niombe sana, nasema hivi sasa hivi nikwambie jambo moja.
Wamewasogezeni mpaka pale. Kwa nini msijenge vyenu?
Mtibwa tuna mkakati, nadhani Novemba hii, kuanzia Novemba hii, si msimu 2019 2020 hatukucheza pale Manungu, tulihamishia uwanja wa CCM Gairo, na msimu 2020 21 ligi tumehamishia Jamhuri Stadium.
Yes. Yeah. Ndio.
2021 22 tunarudi nyumbani,
Nyumbani kutakuwa kumenoga.
uwanja bora sana.
Yes.
Wakazi wa Turiani kule Mvomero wataona Simba kule, wataona Yanga kule, na endapo tutafuzu kucheza michuano ya kimataifa, mechi zetu kule. Uwanja unawezekana ukaitwa Thobias Kifaru Stadium, huo uwanja mpya kabisa.
Baada ya Manungu.
Sasa lazima nienzi. Wewe unataka ni mwenzi nani baba?
Okay. Ndio.
Unataka mwenzi nani?
Labda Jamal Baiseli mwenyewe.
Nasema hivi, unataka mwenzi nani?
Umefikiria kustaafu sasa hivi katika unachokifanya?
Kama nini?
Kuwa msemaji wa klabu, kae pembeni na vijana wachukue nafasi waendeleze ulipoishia?
Itafika wakati, sio muda mrefu nitazungumza.
Ila kwa sasa bado hujafikiria.
Nafikiria,
Yes.
lakini mipango yangu ni kurudi kule ambako nimezaliwa.
Okay, safi.
Siendi kukaa mjini, siendi kukaa mjini.
Unarudi kwa mama kule kabisa.
Sio kwa mama. Nitaenda kujenga nyumba ya miti ya vyumba vitatu, nitaenda kujenga nyumba ya nyasi nilipozaliwa pale polini, ndipo pale pale ambako mimi Nitaishi pale.
Pale pale.
Sina ufahari wa kujenga nyumba ya bati baba.
Sawa bwana Kifaru.
Sina uwezo wa kujenga nyumba ya tofali mzee.
Kifaru, time imekuwa sio rafiki sana kwetu. Mi naomba tuweze kupata yako before mi sijasema bye bye, nikaagana na yule ambaye time hapa anatutazama.
Kwanza mimi nataka kutamka jambo moja. Niombe sana Shirikisho la Soka la Tanzania ambao ndio wamepewa dhamana na serikali kusimamia mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini. Wale wenye dhamana ya kusimamia soka niwaombe sana, si nataka maendeleo ya soka nchini,
Okay.
waende plani A, B, C. Si wa Tanzania tunataka kuona mabadiliko, tumechoka. TFF iongee na serikali, TFF iongee na serikali. Waziri wa michezo yupo nchini, bodi ya TFF waongee na waziri kutenga budget. Waziri anaweza, rais wetu mzuri, waziri anaweza TFF wanaweza kazungumza na waziri ili watutengee pesa ya vilabu ambavyo vinafuzu kucheza michuano ya kimataifa. Ukifuzu, serikali itoe fungu ili kufanya kambi na usafiri na nini, tuone ndio wawakilishi wanapeperusha bendera ya Tanzania kule nje.
Okay.
Lakini vilabu kama vilabu vinakwama.
Kifaru, hivi una watoto wangapi?
Naam, sema. Mimi swali zuri hilo baba. Mimi na watoto wanne na wajukuu watatu mzee.
Watoto wanne, wajukuu watatu.
Ndio.
Vipi, kuna yote ambaye anakuja kuja kwenye soka au kashaingia kwenye soka? Kati ya watoto au wajukuu?
Yupo.
Wangapi?
Wapo. Mtoto mmoja sasa hivi ana mtoto wangu wa mwisho anasoma darasa la 7 nadhani.
Okay.
Huyo naona anakuja sana.
Atakuwa msemaji wa timu gani wewe?
Huyo nitamtengeneza sababu baba ni baba tu. Ukiangalia nchi hii, leo hii namfurahia mzee wetu Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hassan Mwinyi.
Ametengeneza msingi mzuri sana.
Okay.
Leo hii ukiangalia nchi hii kule Zanzibar, mzee anajidai. Nimemwona juzi anatabasamu wakati mtoto wake anapata nini?
Anaapishwa.
Anaapishwa. Furaha kwa na mimi
Kwa hiyo naye pia unataka mwanao wakati akiapishwa naye ukavimbe.
nikae kama alivyokuwa amekaa.
Na imani pia shida yako na Thobias Kifaru ushaisema, yawezekana naye ambaye unatuangalia wakati hapa una shida yako. Namba yetu unaona chini ya televisheni yako ipo, lakini pia usisahau kutufuata kwa Instagram, Facebook na Twitter as Mcheza Kwao Show. Naitwa Edo Fabian. Leo ilikuwa nzuri sana kati yangu pamoja na ndugu yangu Thobias Kifaru, miongoni mwa wazungumzaji wa kongwe kama sio mzungumzaji pekee mkongwe sasa.
Una bahati.
Toka 1983 anaingia Mtibwa, anakuja anaingia katika timu mpaka sasa hivi yupo anazungumza. Wazungumzaji wa sasa hivi wanapigwa nyundo kila siku, faini kila siku, lakini hajawahi kupigwa hata mara moja. Nini siri ya mafanikio? Kazungumza. Nini lini atakuja kuachia ngazi pia kazungumza, anafikiria fikiria sasa hivi. Na mimi nilikuwa kubwa na ilikuwa nzuri vile vile. Next week tena tukutana papa kwa Mcheza Kwao. Nani ungependa kumuona? Tupe comment yako kwa kodi zetu hizo hapo unazoziona chini. La kwa leo mimi na Thobias tumemaliza. Hebu gonga moja Kifaru hapa. Ah, hatari sana.
Mimi nilikuwa mlinda mlango bwana.